Na huyo Eva wako yuko wapi? Jana umerudi hapa unalia na kuuliza shida nini, husemi kitu. Haya, leo asubuhi asubuhi umeondoka, unarudi upo kwenye hiyo hali. Una shida gani?
Yeye akiujua huu, mimi naujua huu. Hata kushindana mimi uke ataweza? We, nimeruka mabonde na milima, nimeanza kuliona jua kabla ya Kevi. Kevi hawezi kushindana na mimi.
Mimi nipo. Wasiwasi wako nini sasa mama? Eh? Nitakusaidia na kukusimamia mpaka pale utakapojisimamia mwenyewe.
Wewe Kevi wa kumchukua Ana na kumpeleka hospitali bila kuniambia mimi mzazi wake? Haya, labda tuseme umechanganyikiwa. Sawa, umechanganyikiwa. Umempeleka hospitali Ana, amejifungua, umeagiza nguo za mtoto, bado kumbukumbu zako hazijarudi.
Waambie na washikaji waingie kazini.
Unajua kuwa anatakiwa kutulipa.
Hilo kwangu ni swala dogo sana. Kuwalipa hamna shida. Inatoa.
Sawa, hakikisha nakuwa mapema zaidi. Kwa sababu sasa hivi mzigo umekuwa adimu sana. Ukizingatia na masuala ya mameli. Kila siku inapigwa mabomu huko.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Clara binti yangu, kuna kitu nimekifikiria hapa. Hivi unaonaje kama tukakuhamisha shule, tukakupeleka shule mpya yenye michezo mingi na bembea pia? Maana ile shule yenu ina michezo lakini hata sio mingi, na bembea pia hakuna. Sasa hiyo shule tutakayokuhamishia ina michezo hivi hivi kibao yani, na bembea pia ipo. Na ninavyokujua princess wangu unavyopenda kubembea utafurahi wewe hatari. Alafu kubwa zaidi sasa, hiyo shule kila Ijumaa walimu wanawapeleka bichi kuogelea, na ninavyokujua unavyopenda kuogelea we mtoto yani kama samaki. Sasa hapo watakuwa wamekupatia, utaenjoy balaa. Si utakubali kuhama shule mwanangu eh?
Mimi sihami shule. Rafiki zangu nitawaacha na nani? Nimewazoea. Sitaki kabisa kutengana nao.
Lakini Clara mwanangu, hata hiyo shule utakayohamia ni wazi tu lazima utapata marafiki wapya.
Na ukizingatia kitu alichokizungumza Mama Suzi, kuna michezo, michezo, michezo kede kede huko. Yaani hapo shuleni kwenu hapo, shule ya kishamba hiyo, mtoto wangu achana nayo. Huku ndo kuna michezo, kuna raha zote, marafiki hivi unapata. Alafu nilikuwa nimesahau sasa kukupa kadokezo hako binti yangu. Umeona hiyo shule mpya hiyo, ukihamia unavaa uniform zako mpya nzuri hizi sasa hivi hizi. Kwanza hata najiuliza sijui kwa nini nilikuwa wapi kukupeleka hiyo shule. Ila Mama Suzi aliyoitafuta hiyo shule kiboko. Nguo zao kali, wanapanda mabasi mazuri, wanasoma vizuri, kuna michezo mingi, mabembea, wanapanda hivi juu wanajirusha, utaenjoy. Wewe acha tu binti yangu, hamia huko, sawa?
Baba, mimi sitaki kuhama shule. Sasa mamangu akitaka kuja kuniona sitanikosa, maana mimi nitakuwa sipo shule, nitakuwa nimehama. Sitaki kabisa kuhama baba.
Hem, nisikilize wewe, sawa? Nimeshakwambia shule utahama, sawa wewe? Sisi tumeshaamua wewe utahama shule. Hiyo shule sitaki uendelee kusoma tena. Utake usitake, shule unahama.
Basi mwanangu, haina haja kulia. Jack, haina haja kumfokea, ni mtoto huyu. Ona sasa paka umemliza. Nyamaza mwanangu mzuri. Mimi sipendi kukuona ukilia, sawa? Kwanza ukilia unakuwa mbaya. Nyamaza.
Baba, mimi sitohama shule na sitoenda popote.
Ah, huyu mtoto huyu ananizoea sasa.
Jack.
Nini? Eh? Nini Suzi? Kila siku huyu mtoto atakuwa anatupanda kichwani huyu. Na haya madekezo zako wewe unazotaka tumlee huyu mtoto anaharibika mikononi mwetu. Huyu wa kukaa ananiambia sieni kweli mwanangu huyu ndio kuniambia mimi hivi? Mwanangu, tulia nikamuonyeshe.
Jack. Lakini kumbuka ule ni mtoto. Kwa hiyo inabidi tuende naye taratibu. Hebu tulia kwanza hapo. Kaa kwanza.
Kevin, samahani, naomba tuongee.
Aha, niambie.
Kevin, sijapenda kabisa majibu yako mama yangu. Yaani yule ndo amekulelea mke wako, lakini wewe badala ya kumheshimu unampa majibu ya ajabu. Na vile tunavyojisikia, si ndio? Unapaswa kumheshimu kwa sababu yeye ameacha kazi zake na amekuja hapa kwa ajili ya mke wako. Isingekuwa yeye, usingekuwa na Ana leo. Ukipenda boga, penda na ua lake.
Lakini mbona mimi nimeshazungumza na anti na nimemwambia kabisa kama kuna sehemu yoyote ile mimi nimekosea anisamee. Kuomba msamaha ni jambo lingine, kukubaliwa samahani yako ni jambo lingine pia. Jambo langu mimi la kuomba samahani nimeshalikamilisha. La kukubali hiyo samahani ama kuikataa ni kwake yeye, ni maamuzi yake yeye, siwezi kuingilia hapo. Si ndio?
Unadharau sana we mwanaume. Haya, kilichokufanya wewe umchukue Ana umpeleke hospitali bila kutupa taarifa ni nini? Angekufia huko hospitali mtoto watu, ungefanyaje? Kuna vitu vingine havihitaji ujuaji. Sikiliza watu wazima wewe.
Sawa. Sawa, nakuelewa. Nakuelewa Rebecca. Labda nijibu tu swali moja ambalo umeuliza. Kwa nini nimempeleka Ana hospitali pasipo na kuwapa taarifa? Si ndio? Sababu ni kwamba sikutaka kuwaharibia starehe zenu kwa sababu ya starehe zangu. Mimi ndio nilimpa Ana mimba tukiwa kwenye starehe zetu.
Basi mimi ambaye nilisababisha hilo jambo ndiyo nimeamua kubeba jukumu mimi mwenyewe. Kwa maana nyinyi sio jukumu lenu. Na kama lingekuwa ni jukumu lenu, mngekuwa mnatambua kilichowafanya muwepo hapa ni nini. Msingeondoka wote. Huyo mama yako sijui kaenda wapi kusabai ndugu zake, sijui kuangalia ndugu zake gani gani huko ambao ni wazima wako na afya zao, na wewe sijui umeenda kuswambukia wapi huko na magendo yako. Mmemuacha Ana, tena sio Ana, mama mjamzito peke yake nyumbani, na mnajua kuwa yuko kwenye siku za hatari, Kwenye makadirio ya siku za kujifungua, ndo tulikuwepo kwenye makadirio. Mnatokaje nyumba nzima mnamwacha peke yake? Haya, wewe unaniambia mimi angefia hospitali. Vipi nyinyi mimi ningemkuta kafia nyumbani hapa? Mke wangu kafia hapa na nyinyi mpo, mngesema nini? Mnajifanya sasa hivi mna midomo, mnaongea midomo mirefu shiu. Kwa sababu yupo mzima. Lingemkuta lolote, tusingekuwa tunaongea maneno hapa. Sijui kama unanielewa kiburushuti. Mimi nimalize hivi. Naomba yaliyopita tuyaache, tufanye yamepita. Kwa sababu mimi pia nimeamua kusahau yaliyopita. Makosa mlioyafanya nimeamua kuyafuta. Tunafanya tunaanza upya, si ndio eh? Ana yule anahitaji uangalizi wa hali ya juu kwa sasa. Apikiwe chakula kilaini, chakula kizuri. Nafikiri maelekezo aliyotupa daktari tayari nimeshawapatia. Na mama yako si mtu mzima kama unavyosema, ina maana anajua fika. Mzazi anatakiwa awe kwenye maangalizi gani? Kwenye uangalizi upi? Basi naomba mlifanyie kazi hilo, si ndio eh? Niwatakie kazi njema.
Sijui anajikuta nani huyu. Sijui anajikuta nani huyu. Yaani kichwa kimebeba hivi. Hapo penye sasa hana hata wadhifa wowote serikalini. Si tungekoma huyu. Angekuwa anaongoza serikali si tungekoma huyu. Ovyo.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah.
Jack, mimi nimefikiria, nimeona ni bora tu uongee na Mama Clara awe nakuja hapa kumuona mtoto.
Sasa tukishaenda kuongea na huyo mama Clara, nikamruhusu anakuja kumuona mwanangu hapa nyumbani, kuna haja gani ya kumhamisha shule?
Ni sawa tu hata akibaki hapa hapo shuleni, kwa sababu kwa furaha ya Clara mimi nimeona ni bora tubadilishe maamuzi, maana umeona reaction yake hapa we mwenyewe.
Oh my God. Hivi Suzi, aliyeleta hili wazo la kumhamisha Clara shule ni nani? Si ni wewe huyo? Sasa hivi tena unanibadilika mimi. Una nini kwani?
Ni mimi ndio nileta hilo wazo la kuwa tumhamishe shuleni, na mimi huyo huyo ndo nimesema kuwa tubadilishe maamuzi na tumwache pale pale katika shule yake ya zamani, kwa sababu inavyoonekana Clara amewazoea sana marafiki zake wa pale shuleni na hataki kabisa kutengana nao. Kwa hiyo ni bora tu tukamwacha pale pale. Cha msingi awe tu anapiga simu.
Embu bana, mimi hizo habari za kunanili ndo sitaki bwana.
Jaki.
Mama, mimi nilikuwa na wazo moja na nina uhakika hili wazo ni zuri na utalipenda.
Wazo gani?
Nilikuwa naomba, unajua kwa wakati huu hali ya Keni sio nzuri, kwa hiyo kwa kulala peke yake naona kama tutakuwa tunamkosea. Nilikuwa naomba moja mama, kama hutojali, naomba niwe nalala kwake ili kuhakikisha usalama wake.
Zela, wazo lako sio baya, ni wazo zuri tu, lakini kimila na desturi litakuwa liko nje kidogo na mawazo yako, kwa sababu wewe na mwanangu bado hamjahalalisha kitu chochote. Namaanisha yani hamjafunga ndoa. Sasa eti nikisema nikuruhusu uende ukalale na Keni, Hicho ni kitu ambacho hakitowezekana. Yaani siwezi kama mzazi, siwezi. Tutamhudumia tu mama, kuna shida gani? Tunalala usiku, tunaamka, tunaenda kumwangalia, basi mpaka Mwenyezi Mungu atakapomfanyia wepesi.
Ninakuelewa sana mama. Yaani naelewa unavyojisikia na pia unachokimaanisha nakuelewa. Lakini mimi nimesema hivi tu kwa ajili ya usalama wake. Unajua hali yake ni sio nzuri mama. Na kama unavyoona hawezi kufanya kitu chochote. Sasa ikitokea amepata shida usiku, ni nani wa kumwangalia? Kwa hiyo mimi nimeomba, sio kwamba nina nia mbaya, hapana. Ni kwa ajili tu ya usalama wake, ili ikitokea kuna jambo usiku nimsaidie. Unajua yeye ndo tegemezi hapa mama. Tusipomwangalia kwa umakini, unafikiri tutaishije? Yeye ndo mtu pekee anayetufanya sisi tuishi humu ndani. Tunatakiwa tumzingatie ili akae sawa na mambo mengine yaendelee. Nakuomba mama.
Sawa mwanangu, nimekuelewa, lakini nakuomba uwe na hofu ya Mungu. Mwogopeni Mungu. Kuwa mwaminifu, sawa? Kafanya kile ambacho tumekiongea hapa, sawa? Najua nakuhitaji sana katika familia yangu. Wewe ndio nguzo ya pili kutoka Keni, lakini mpaka tufanye maamuzi ya Mwenyezi Mungu, sawa? Ipite heri, kila kitu kitakwenda sawa. Kikubwa sasa hivi tumuuguze Keni, tumuombee dua apone, mambo mengine yatafuata. Tuko pamoja.
Mama, usiwe hata na wasiwasi. Wewe mwenyewe unamuona mwanao pale, hawezi kufanya kitu chochote. Hali yake ndo kama ile. Unafikiri nitafanya nini? Yaani kikubwa ni kumuomba Mungu tu hali yake ikae sawa. Lakini pia nashukuru sana mama yangu. Ninakuahidi nitahakikisha Keni anakaa sawa.
Asante na shukuru. Uendelee na moyo huo huo. Kikubwa pia tumtangulize Mungu kwa kila jambo.
Jamani, kitoto kimefanana na babake. Sio hata mlizi eti.
Kafanya naye bwana, ila kipua cha kwangu.
Akikuwa tutajua.
Shangazi, mi naomba msamaha kwa niaba ya mume wangu, naomba tusamehe sana. Kiukweli tabia ilionyesha hata mimi sijaipenda kabisa. Wewe kama mzazi wangu upo naye ananipeleka hospitali hata bila kuwapa taarifa. Lakini Kevi, kuna muda unamuelewa mume wangu, hata kama jambo ni dogo huwa anachanganyikiwa sana, na hali ndokuwa nayo ikizingatia hiki ni kitu kigeni kwake, nafikiri alichanganyikiwa tu.
Wala usijali mwanangu, mi mtu mzima na mtu mzima ni hekima. Kwa hiyo mi yote nimekubaliana nayo, usiwe na wasiwasi. Kuwa na amani mwanangu, sawa?
Lakini shangazi, usije ukaona kinyongo moyoni. Yaani unaitikia tu sawa sawa alafu ukawa mimi sitaki hivyo.
Hamna mwanangu, mzazi hauwi, utabaki kuwa mwanangu tu. Sina kinyongo na wewe mwanangu.
Asante sana shangazi yangu. Ndio maana nakupenda. Yaani wewe ni mwelewa sana.
Nakupenda pia, nakupenda wewe na kijukuu changu hapa. Kimetulia kwa bibi yake. Atanioa huyu. Nimekaa hapa na bembeleza ndoa. Kwa hiyo Ana mwanangu, na ule mpango wetu wa kwenda kijijini vipi?
Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke